Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nataka tuone hapa video jinsi ambavyo AALIYAH jana alikuwa pale kwenye party ya Mama Dangote, Mama D alivyokuwa anasherehekea party yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. AALIYAH so alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walialikwa pale, ambapo tunaona jinsi ambavyo watu wanasema kwamba AALIYAH ndo mtu anayependwa sana na ndo mtu ambaye anapendwa sana na familia, au sio? Ndo mtu ambaye anapendwa sana na familia. Kwa hiyo kwenye kila party ambayo inafanyika basi AALIYAH lazima awepo na sio Zuchu. Zuchu yeye aendelee tu kumpenda Diamond huko. Aha, anasema nampenda Simba na nisipokuona Simba roho yangu inaniuma, moyo wangu unaniuma, raha nakosa. So watu wanasema familia inasema mwacheni huyo Zuchu hangaike na Diamond, lakini wewe AALIYAH dili na sisi, tuangalie sisi mama mkwe pamoja na wifi, tutakufanyizia kila kitu na kila kitu kitaenda shwari. So kuna video hapa ambao bwana AALIYAH alikuwa inamuonesha jinsi ambavyo aliingia kwenye ile party, jinsi ambavyo aliweza kufika pale na akaenda kumkumbatia Mama Dangote kwa huba kweli kweli. Unaona bwana anapendwa kweli kweli, mtoto wa watu anampenda sana Mama Dangote pia. Unaona bwana, sasa hapa huyu akaja akasema kwamba kweli familia ya Father Abraham imebarikiwa na mawifi. Anasema anyway, happy birthday Mama Dangote. Mwingine akaja akasema angalia wanawake wote wa Diamond ambao ni weupe walivyowapenda hata kama huna wowowo. Anasema kwamba hawajali, sema rangi uwe nayo tu, case close. Kwamba bwana wanawake wote wa Diamond ambao ni weupe wanapendwa, wanapendwa sana, hata kama una wowowo huna shape, unapendwa sana. Kwa hiyo Zuchu rangi yake ndo imemponza au? Mwingine akaja akasema kwamba yani huyu mama ana bahati kweli kweli, yani kila birthday yake inafika na kula na mkwe mpya. Kwa sababu kwamba yani wameona wamwekee tu wimbo wa Mondi, kwa sababu hapa kuna wimbo wa Mondi hapa, wimbo wake wa zamani ule kwamba jinsi ambavyo nakupenda mimi na kama mapenzi bado mwambieni nitayaongeza. Nasema kamwambie jinsi ambavyo nampenda mimi na kama mapenzi bado mwambieni nitayaongeza. Zuchu ndo alikuwa na AALIYAH ndo alikuwa na amewekewa wimbo na DJ, alafu AALIYAH kipindi anaenda kumkumbatia mama, wakawa wanasikiliza huo wimbo na kama mapenzi bado mimi ningebuni nyota na mbala mwezi viwe mali yake yeye. Natamani lakini tatizo siwezi, so tafadhali nielewe, mimi nakonda, maana yeye ndo alinifunza mapenzi, nilikuwa siyajui kabisa, mwambieni. So DJ sijui na amefikiria nini kuweko wimbo au ndo wale mashakunaku. Anapenda kuchonganisha vitu ili kuumiza moyo wa Zuchu. Kwa vile ni AALIYAH anakuja, so ikabidi amwekee kamwambie. Nasema kama mapenzi bado mwambieni nitayaongeza mimi, nasema mwambieni. Wewe mwingine akaja akasema kwamba watu wa Kigoma wana ushamba na watu weupe, ukiwa mweusi huna kambi kwao. Ona Zuchu hata hawahangaiki naye kabisa, wanahangaika na AALIYAH. Kwa sababu kwamba hiyo ni kweli, ushamba wa weupe kwako kwamba ushamba wa weupe wako nao. Okay. Kwamba bwana watu wa Kigoma wana ushamba sana na watoto weupe. Ndio maana Baba Levo kavuta chuma cheupe, Diamond Platnumz ana vyuma vyeupe tu. Kuna Zazi Boss Ready, kuna Tanasha Donna, kuna AALIYAH, Zuchu ndo kidogo majakunde. Unaona bwana. Kwa ukiangalia Peter Msechu ana chuma cheupe. Ukiangalia nani huyu Sunday Mjeda Linux ana chuma cheupe.
Ukiangalia kina Ricardo Momo na vyuma vyeupe. Ukiangalia kina nani huyu Romy Johnson chuma cheupe. Kwa inawezekana kweli wana vitu wanapenda sana vitu vyeupe. Ndio maana wanasema hata kwenye familia basi ukiwa mtu mweupe, familia za watu wa Kigoma, ukiwa mtu mweupe wanakuthamini, wanakujali, wanakupenda sababu ya rangi ile, rangi na kubeba. Tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba wamtake wasimtake ndiye kashachaguliwa na mume, kazi kwao. Hapa naona anawachamba familia kwamba Zuchu amtake wasimtake ndo kashachaguliwa na mume. Mwingine akaja akasema Zuchu yuko wapi jamani, keki naisha. Kwa sababu kwamba yuko South Africa. Kwa sababu kwamba mbona AALIYAH yupo karibu sana na hii familia. Kwa sababu upendo wa Mama Dangote sio upendo, mama kakutema huchukui muda. Kwamba upendo wa Mama Dangote sio upendo, maana akikutema hachukui muda. Kukutema hachukui muda, okay. Kwa sababu kwamba za Mama Dangote ni kama prank tu. Mwingine akaja akasema kwamba very beautiful AALIYAH. Kwa sababu kwamba lakini mimi hanihusu jamani, acha niendelee kufanya mambo yangu. Yeah, of course, endelea tu kufanya yako kwa kweli, maana familia ni hatari. Mwingine akaja akasema jamani, anajitambua baba akirudi, kwamba jamani anajituma baba akirudi mbulie hata viatu. Mwingine akaja akasema yani hadi aibu, Simba hana hata habari naye kabisa. Kwa sababu kwamba yani ama alidanganywa kupata roho ya Nasibu ni kupitia mama yake nini? Mimi mama wa watu naona hana hata baya siku hizi, labda angejaribu mwaka jana ndo kidogo labda angepambaniwa, lakini mwaka huu naona kama Mama Dangote hana shida na kuingilia mahusiano wa Diamond kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba keki kwa mkono wa kushoto, kuna tukio lipo karibu kwenye hii film. Kwa sababu kwamba Mama D huwa anatumia shoto. Kwa sababu kwamba sema mama anazingua ndo amrishe kwa mkono wa chooni jamani. Kwa sababu kwamba kwani AALIYAH akasema hela baadaye au? Mwingine akaja akasema vipenzi vya Mama Dangote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.